Kwenye simu tunaye Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu, habari za leo Mheshimiwa, na asante kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha Central.
Asante sana baby, habari ya kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Waziri, asante kwa kuwa nasi. Tupo naye Banana Zorro ambaye umefanya kazi naye kwa karibu sana kupitia program zake za kusaidia jamii kwenye masuala ya afya.
Dada yangu.
Kwa kweli Banana anafanya kazi kubwa na nzuri. Kama ulivyosema, sisi kama viongozi na watendaji wa sekta ya afya kwa kweli tunamshukuru na kumpongeza sana kwa kutumia kipaji chake ili kuweza pia kuchangia kuboresha masuala mbalimbali ya afya, hususan afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo Banana,
Naam, mama yangu.
hongera sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana dada yangu. Asante sana dada yangu.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Asante sana, shukrani na asante sana kwa kutushika mkono muda wote, wakati wote. Na nipo hapa nasikiliza maelekezo wakati wote. Naam.
Kuna kampeni gani ambazo zinafuata sasa hivi kwa ajili ya issue ya fistula? Nini ambacho kimepangwa kitaifa kwa ajili ya, kwa sababu huyu balozi ngoja nitamsema baadaye.
Asante Mheshimiwa, asante sana, na tunarudi tena kwenye swali la takwimu. Tulikuwa tunazungumza hapa na Banana Zorro kuhusiana na takwimu za fistula. Je, sasa hivi takwimu za fistula zimekaaje na kitaifa tunafanya nini hasa kupunguza hizo takwimu na kupata angalau matibabu sahihi kwa wale ambao wanaopata ugonjwa au matatizo ya kuhusiana na fistula? Karibu sana Mheshimiwa.
Asante, niseme tu kwa ufupi. Kwanza kama nilivyosema, nimpongeze sana Banana Zorro kwa kuamua kutoa mchango wake katika kuhamasisha, hususani kutaka watu wasiwatenge wanawake ambao wanapata hili tatizo la fistula, kwa sababu tatizo la fistula, moja ya jambo ambalo linawakumba wanawake hawa ni kwamba mkojo unatoka dakika yoyote bila mwenyewe kujijua.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo sasa unakuta anatoa harufu kali. Kwa hiyo hata kama akiuza genge, akiuza maandazi, akiuza vitu vidogo vidogo, unakuta watu wanamnyanyapaa, wanamkimbia. Lakini kwa ujumla, kwa kweli ugonjwa huu wa fistula unatibika na matibabu yake yanapatikana sasa hivi, sio tu CCBRT, lakini katika pia hospitali zetu za rufaa za mikoa.
Sawa.
Sasa ukubwa wa tatizo zinaonekana ni kama wanawake kama 3,000 kwa mwaka ambao wanapata hili tatizo la fistula, na linasababishwa na kitu uchungu kizani au uchungu pingamizi, yani kwamba mtu anataka kujifungua mtoto hatoki.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo pale sasa ndio kunakuwa na msukumo.
Mhm.
Na sasa wengine wanakuwa mbali na vituo vya kutoa huduma za afya na hospitali. Kwa hiyo hatua zisipochukuliwa mapema, ndio mama na akipata uzazi huu pingamizi zaidi ya saa 48 mpaka 72 au zaidi bila kujifungua, ndio anaweza akapata tatizo hili la fistula. Tena daktari wangu Dr. Makuani ambaye ndo mkurugenzi wa afya ya uzazi mama na mtoto alikuwa ananiambia ukiona mwanamke amepata fistula ujue ni kama ameonja kifo, kwa sababu amepita pia katika mateso makubwa.
Naam. Sawa sawa.
Yes. Sasa mkakati wetu mkubwa ni kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, ikiwemo huduma za uzazi, na tulianza hii kazi awamu ya 5, lakini tunaendeleza awamu ya 6, na ndio maana unaona tumejenga vituo vya afya vingi. Ukisikia neno CMOC, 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 ni tunajenga vituo vya afya viweze pia kutoa huduma za dharura za uzazi, ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni.
Mhm.
Kwa hiyo pale ambapo mama atashindwa kujifungua kawaida, basi anapata huduma za upasuaji mara moja. Na hili ndio kwa kweli kubwa ambalo tunalifanya sasa hivi, kuhimiza wanawake kutoka, lakini pia kuhudhuria kliniki mapema. Unajua, ukihudhuria kliniki mapema, wataalamu wanasema hudhuria angalau mara 4 kwa muda wa ujauzito wako, wanaweza pia wakajua maendeleo ya ujauzito yakoje.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kubwa sisi kwa kweli ni hii kazi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaifanya ya kuhakikisha tunaboresha huduma za kina mama wajawazito, kuhakikisha kwamba wanawake wanaopata uzazi pingamizi wanapata huduma za upasuaji.
Mhm.
Lakini la pili, kuna hili la kuwasaidia kina mama wajawazito kuwahi vituoni kupata huduma mapema.
Mhm.
Na baby, tulikuwa wote Dodoma, tulizindua ule mpango wa Mama ambao unafadhiliwa na Vodacom, ambapo pia moja ya changamoto inakuwa ni usafiri.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo hata hii huduma ya Mama ambayo tumepata support kubwa ya Vodacom itawezesha pia wanawake wajawazito kupata usafiri na kuwahi kufika katika hospitali.
Naam.
Kubwa ni hili la kuwaibua sasa hawa watu ambao tayari wana huu ugonjwa, na ndio maana mimi kwa kweli nimefurahishwa sana na uamuzi wa Banana Zorro kuamua sasa kuwa champion, kuwa kinara wa suala hili, na mimi ni mwahidi kwamba tutamuunga mkono kama wizara.
Champion. Hili jina zuri hilo, champion. Naam, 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 Mheshimiwa Waziri.
Nitatafuta muda Banana, tutakaa tutaongea, tuone ni jinsi gani sasa tutawaibua wanawake wengi wasijifiche, wasione aibu, wafike katika hospitali wapate matibabu, kwa sababu fistula inatibika.
Naam.
Naam.
Naam, naam, champion nimekusikia.
Asante sana dada yetu na waziri Mheshimiwa Ummy Mwalimu, umeiweka sawa kabisa na ni wengi ambao wanakusikiliza, na kama vile tulivyokuambia mara ya kwanza, inabidi uje ukae kwenye kochi mama yetu, dada yetu, ili uzungumze vizuri.
Yes, yes.
Tuna masuala mengi na maswali mengi ya kuzungumza na wewe, na pia wananchi pia wapate kukusikiliza.
Asante mpenzi baby, tutawasiliana basi.
Asante sana Mheshimiwa Ummy, tunakutakia kila la heri kwenye majukumu yako ya kazi.
Asante sana Banana.
Naam, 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 naam mama.
Tutawasiliana basi kwa kweli, kwa sababu tunaamini sauti yako itawaibua wanawake wengi wenye hili tatizo waweze kama balozi.
Kabisa kabisa, kama balozi nimesikia, nimesikia.
Yes. Kwa hiyo tutakutafuta tufanye rasmi.
Asante sana.
Asante, kazi njema.
Nitawafikia kwa wakati.
Asanteni sana Clouds, hongereni kwa kazi nzuri Clouds ambayo mnafanya kwa
Nashukuru sana.
Asante.
kweli kwa ajili ya kuelimisha na kuhamasisha na kuibua changamoto mbalimbali kuhusu afya. Asante sana David.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana,
Nashukuru sana.
Haya.
nashukuru sana.
Asante sana. Tumekuwa nazungumza na Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa mara ya pili ili atuweze kupatia takwimu za wale za ugonjwa wa fistula, na kama vile umesikiliza, na inaanza kupungua na kila kwa sasa hivi inaweza kupata matibabu ya fistula kwenye hospitali zote za rufaa mikoani. Kwa hivyo tu si hospitali moja, lakini pia kuelimisha jamii, ambaye balozi shujaa champion, yes, Banana Zorro atakuwepo pale, atakuwa ataendelea.
Hey, champion. Yeah.
Lakini pia tunaomba siku moja Barbara, kama wana Central, tutamleta Mheshimiwa Ummy Mwalimu ili aje azungumze nasi.
Naam, naam.
Definitely.
Tutakuwa na maswali mengine, maswala yote kuhusiana na afya atakuwepo hapa. Yani tuko na champion mwenyewe, waziri wetu wa afya.
Naam, naam, naam.
Yani anasikiliza sana na anatumia sana vijana kuhakikisha wanaelimisha jamii kwenye swala nzima ya mwanamke na afya. Tulikuwepo naye Dodoma kwenye app ya kuzindua app ya Mama, umemsikia anazungumza pale. Ile ni app nzuri sana ya kina mama ambao popote, yani ni kama swala hii ya unaweza kusema kama vile kuna zile Uber na Bolt, lakini sasa za mikoani.
Yeah, okay. Aha.
Na, lakini sasa unahitaji tu kuwa na ile app ambayo hospitali zote madaktari wote wanakuwa nayo. Wewe mama, hata kama huna simu janja, unakuwa tuna simu ya kawaida, wanakupigia popote ukipata shida, gari inakuja na kufuata.
Wanaweza kukufikia.
Yes, gari inakuja na kufuata pale ulipo, inakupeleka kwa hospitali ya karibu, unaweza kupata huduma hapo papo.
Jambo zuri sana.
Kwa hivyo na hiyo umeitoa bure Vodacom. Ndio hiyo M-Mama app.
That's
Kwa hivyo ni jambo jema kabisa. Unaangalia Central, tuko na Banana Zorro hapa. Asante sana. Tuimbie sasa wimbo wa mama tafadhali, kwa sababu unaona kuwa kwenye masuala ya fistula.
yes. Okay. Mama yangu, wewe ni
Nenda kamalizie.
Hapa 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 na
nguzo
Pale pale
gitaa.
maishani mwangu.
kamalizie.
Nyingine zinaenda
Hapa hapa.
Kamalizie bwana. Akapela wapi?
akapela.
Nenda kamalizie bwana.
Wewe unataka gita vipi? Kwani una shida na mimi na mabigita wana? Gita liko mbali kule.
Haya, twende.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa kimulikayo mbele yangu daima milele.
Naam. Yes. Yes.
Wewe ni mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu,
Wewe.
Yes.
taa kimulikayo mbele yangu, mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu.
Oh.
Oh.
Asante sana.